Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Ni siku njema tena hii siku ya leo, siku ya Aljumaa, tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 1442 Hijiria, sawasawa na tarehe 21 mwezi wa 8 Agosti mwaka 2020 Miladia. Siku ya leo, siku tukufu, mwezi mtukufu, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Muharram. Kwa hivyo bimaana tunasherehekea mwaka mpya siku ya leo ulipoanza jana. Muharram, Waarabu walipotoa majina ya miezi walizingatia ima season au hali ya hewa au matukio. Kwa hivyo Muharram wakauita Muharram shahrullah, na maana Muharram ni kwamba ndani ya mwezi huu ni mwezi mtukufu, kulikuwa na mambo ambayo bin Adam angeweza kuyafanya, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza mwezi huu ukaitwa Muharram, yani kuna mambo ambayo ni haramu kuyafanya. Waarabu walikuwa ndani ya mwezi huu wakiharamisha vita pamoja na ujahilia wao, lakini wakiambiana huu ni mwezi mtukufu, tusipigane. Sisi Waislamu hivi sasa, kwa sababu tumeingia mwaka mpya, tuko kwenye sherehe za mwaka mpya, tumeukaribisha mwaka mpya, alhamdulillah. Sherehe katika desturi ya binadamu hafundishwi kusherehekea, na lau binadamu angeachwa kusherekea basi angepita mpaka, lakini kwa huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutupenda katufundisha namna gani tusherekee. Na ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina akaona Waarabu wanasherekea siku mbili, akawauliza ni siku gani hizi, wakataja majina yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaambia msisherekee, akawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia siku bora kuliko siku hizo. Kwa hivyo siku bora zenyewe ni Eidul Fitri na Eidul Udhiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua kwamba bin Adam ni maumbile yake kusherekea. Mwenyezi Mungu alimuumba bin Adam kwa moyo wa kusherekea. Kwa hivyo hakumnyima sherehe, lakini alimfundisha namna gani ya kusherehekea sherehe ambazo kwamba hazitomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala ni sherehe hazitotoka kwenye mipaka. Kwa hivyo sisi Waislamu kusherehekea kwetu ni ibada, si kama sherehe za watu wengine. Kwa hivyo tutasema hivi, mwaka mpya umeingia, wewe na mimi tuusherehekea vipi? Je, au ni ile kauli ya kuulizana mbona hatusherehekei mwaka mpya sisi? Sisi tunataka kuona kwamba twasherehekea mwaka mpya kama wanavyosherehekea watu wengine. Hatusemi kwamba tusisherehekee kutoka barabarani na kuweka mabango na signboard ya kwamba twasherehekea mwaka mpya, hatukatazi hilo. Lakini Muislamu kusherehekea kwake ambako kwamba kutamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye mwenyewe kutamnufaisha ni kuangalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasherehekea vipi na maswahaba walisherehekea vipi. Muharram uliwapitia, lakini walisherehekea vipi? Walisherehekea ya kwamba waliangalia mwaka mpya umeingia. Mimi kama mwaka mpya umeniingilia, ni kuangalia mwaka jana nilikuwaje mimi? Nilikuwa vipi mwaka jana mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Nilikuwa vipi mwaka jana pamoja na familia yangu na watu wangu, nilikuwaje? Kwa hivyo wewe tuanze wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba mwaka mpya umeingia, lakini wewe ni binadamu, wewe unakosa, sio pengine umekosa, wewe umekosea mwaka uliopita, mwaka 1441 ulikosea. Ni wewe kukaa ukasema sasa mwaka mpya huu pamoja na kuusherekea, nataka kujitakasa, nirudi kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwaka mpya uingie na mimi niingie ni mpya. Mwaka mpya ulipoingia, wewe ulikosana na mtu katika familia yako, ni mwaka umepinduka, umeingia, ni wewe umfate mtu ambaye kwamba umekosana naye, usuluhishane naye ili uanze mwaka mpya ambao kwamba ni mwaka mzuri. Siku hii ya leo ya mwaka mpya tumeanza mwezi wa kwanza, Ash-Shahr al-Muharram. Hivi tukiuliza barobaro au vijana, pengine hata wazee, umuulize, hebu nitajie miezi 12 miezi ya Kiislamu, hawezi kukutajia.
Lakini sasa ili umfahamishe kwamba Muharram ni mwezi wa kwanza, mpaka umwambie ni Januari ya Kiislamu, yeye anajua kwamba Januari ndio mwezi wa kwanza katika mwaka mpya. Sasa sisi tutakuwa tuna maadili, lakini sio yale maadili ambayo kwamba Uislamu unayataka. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ndiye kaanzisha mwaka mpya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Makka kwenda Madina, kaanzisha mwaka mpya. Tumwangalie Umar radhiallahu anhu, alianzisha mwaka mpya, ilikuwa yeye kichwa chake amefikiria nini mpaka aanzishe mwaka mpya? Umar na sisi ni kitu kimoja. Umar fikra zake ni fikra kama zangu mimi na wewe. Kwa hivyo kusherehekea mwaka mpya, ikiwa Umar yeye aliweka fingerprints za kwamba mwaka mpya uanze Muharram, na mpaka leo sisi tukisema mwaka mpya tunamkumbuka Umar, na wewe vile vile, ili sherehe zako zitimie za mwaka mpya, ya kwamba umesherehekea mwaka mpya, ni kuangalia, je, mwaka jana nimeweka kitu gani, kitu ambacho kwamba kitakuwa ni fingerprints, basamat alkhair, ambazo kwamba zitakumbukwa mimi nikiondoka, zile basamat fingerprints zitakumbukwa pamoja na vizazi ambavyo kwamba vitakuja, kama Umar radhiallahu anhu alipoweka mwaka mpya mpaka leo sisi twamkumbuka. Mimi ninataka kukomea hapa niseme kwamba sherehe ya mwaka mpya sio kwamba haijaruhusiwa, lakini usisherehekee tu, sherehekea pamoja na kujiangalia na watu wako, unaishi nao vipi, watu uliokosana nao unaishi nao vipi, na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka leo wewe umeingia mwaka mpya, unaishi naye vipi? Je, umebadilika kulingana na kubadilika mwaka mpya, au umeingia mwaka mpya wa sherehe ukamaliza hapo? Ni Mwakidudu Hassan Sauti, TV Al-Maarifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.